Kazi aliyotupatia Mheshimiwa Rais ni pana zaidi ya kuhakikisha kwamba kunafanyika reform. Kwa hiyo katika reforms, cha kwanza kuna hili la mwanzo ambalo ni la kuangalia makampuni ambayo yanaweza yakafutwa kwa kuwa aidha yamepitwa na wakati au huduma zake zinatolewa na makampuni mengine yanajirudia rudia. Of course pia tunakuangalia ukiwa kwenye underperformance kwa namna hiyo. Kwa hayo yapo. Alafu kuna makampuni ambayo tunaenda kuyaunganisha kwa sababu shughuli zake zinashabihiana au ukiziunganisha zikafanyika kwa pamoja italeta tija kubwa zaidi. Sasa hiyo kazi tuliifanya, uchambuzi wa mwanzo ulifanyika. Sasa hivi kuna timu inaendelea na uchambuzi wa mwisho baada ya kuwa tumepewa comments. Nafikiri ndani ya mwezi mmoja au miwili, haitazidi miezi miwili au niseme haitazidi mwezi huo ujao wa 8, tutakuwa tumeshatangaziwa na sisi tutakuwa tumeshapeleka ripoti yetu ya mwisho ambayo inasema ni makampuni gani sasa aidha yaunganishwe au yaondolewe. Kwa hiyo la kwanza. La pili, wakati mwingine kampuni imekuwa ikifanya vibaya sio kwa sababu sekta waliopo au hiyo kampuni ni mbaya, ni kwa sababu ya uongozi. Sasa uongozi tutakwenda na namna mbili. Namna ya kwanza ni kuwafanya wajue na kuwe na uwajibikaji na kuwapa muda, kuwasaidia, kwa sababu pia tuna role ya kuwasupport, ku make sure kwamba wanaweza wakafanya vizuri. Lakini hiyo role huwezi kuendelea kuwa supported ukawa una make losses kwa muda mrefu uka expect kwamba mwaka wa kwanza umevumiliwa na mwaka wa pili umevumiliwa. Hatutegemei kuiona. Lakini niseme reforms tunazoenda kufanya kwenye makampuni haya ni reforms za kweli, ni reforms ambazo zipo na tutajikita katika strategic support, hatutaenda kuingilia jikoni kila siku. Sasa nini cha kwanza tutakifanya ni kuangalia leadership, uongozi wa makampuni haya. Sasa uongozi tunaoangalia kwa pande mbili. Unamwangalia CEO na management yake, unaiangalia bodi na mwenyekiti na board members wake. Lazima wawe ni watu ambao wana capacity na wana weledi wa kutosha kusimamia hicho wanachokisimamia. Hilo la kwanza. La pili, unaweza kuwa na watu wazuri sana alafu usiwe uwe hujawapa nafasi ya kuoperate. Unawaingilia jikoni, tunawafanyia maamuzi ya kiserikali au ya kisiasa. Hilo nalo tumesema hapana, hatutakuwa tunalifanya. Tukikubaliana, tunasainiana matokeo ya kazi, tunapimana mwisho wa mwaka. Of course ripoti zako tunazipata kila kota. Kwa hiyo tutawapa space ili waweze kuoperate. Ya tatu ambayo nayo ni muhimu sana ni resource. Wakati mwingine watu wanafeli kwa sababu hujawawezesha, iwe ni mtaji, ni rasilimali watu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo pia kwenye resource tutaenda kuanza kuwawezesha. Obvious tuna changamoto za mitaji, lakini tutaenda tukiprioritize sehemu ambazo tunafikiri kwamba tutapata maslahi na manufaa makubwa. Sasa lengo la huu uwekezaji tunataka kati au ya haya mabadiliko tunataka tuone vitu viwili. Kitu cha kwanza ni kuona mchango wa haya makampuni ukiongezeka katika uchangiaji wa pato la taifa kwa mapato yasiyo ya kodi. Unapoleta dividend kama hii tuliyoipata 2.5 billion, hii sio ya kodi. Of course shirika katika kuzalisha hiyo 2.5 wamejikuta wametoa na kodi zao almost 10 billion plus, which is very good for the economy. Kwa hiyo hilo ndio lengo la kwanza. La pili ni kuhakikisha kwamba yale makampuni ambayo yamekuwa ni mzigo kwa serikali, yani yapo yana operate alafu yanategemea yalipwe dividend, yalipwe mishahara na serikali, hayo kwa kweli tunaenda kushughulika nayo haraka. Kwa hiyo success ya pili itakuwa ni hayo makampuni kuacha utegemezi wake serikalini. Lakini na baadhi ya shughuli ambazo hutegemei ziwe za faida, zile ambazo sio za faida tunataka nazo ziwe zinajitegemea kwa resources zake. Mambo mengi ambayo tunafikiri meaningful reform ndani ya miaka 3 mpaka 5 tutakuwa tumeona very positive. Lakini niwahakikishieni kwamba safari ya mabadiliko haiendi kuanza sasa hivi. Tulipoanza itoka Mheshimiwa Rais aliposema anataka yaone mabadiliko, kampuni nyingi sana zimejibadili namna zinavyofanya kazi na zitaendelea kujibadili. Na mkiangalia sasa hivi tumezitaka zote ziwe zinarudi kwenye general public, wanazungumza na public kwamba mikakati yao wanachokifanya ni nini.
Kwa sababu huko public ikijua itawauliza maswali. Huko kwenye public wanapokutana na wahariri watajicommit kwamba bwana, sisi tumepanga kufanya 1 2 3. Mwaka unaofuata hukufanya, wenzio watakuuliza kwa nini wewe hukutekeleza katika yale uliyotuambia. Kwa hiyo tunataka tulete accountability kubwa. Accountability kutoka kwa msajili wa hazina ambaye ni msimamizi, lakini indirect tunatengeneza accountability kutoka kwenye general public ambao ninyi ndio wenye mali na Watanzania wenye mali wajue kampuni zao.